Bana, bado tuko mkoa wa Manyara na nilisema updates zote unazipata, mechi tofauti tofauti zikiwa zinachezwa. Mimi nakuja live kwa ajili ya kukupa uchambuzi jadili kweli kweli wa mechi ambazo zimechezwa jana. Tulikupa mechi ya Simba dhidi ya kocha JKT Tanzania, leo Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ikipigwa katika uwanja wa Jamhuri Stadium pale Dodoma. Mapema sana mechi imemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 4-0, mechi ambayo wengi walitazamia kuona pengine Yanga leo angepewa usumbufu kutokana na Dodoma Jiji namna ambavyo huwa wanapenda kuweza kuweka mpira chini na mpira wa carpet. Vijana wangu kama ambavyo unaona nyuma anashika tama. Kwa nini mnashika tama? Nyie Yanga Afrika wote au nyie Simba nyie mtakuwa nyie mnaumia. Kwa hiyo namna ambavyo mambo yalikuwa kwa upande wa Yanga leo waliweza kuwini mchezo mapema sana, makosa ambayo aliyafanya Dodoma Jiji kwa sababu goalkeeper wao alipiga mpira wakafanya masiara mabeki wake. Prince Dube anafika, lakini baadaye namkuta Clement Mzize anapiga chuma cha mbali sana. Lakini tunashuhudia pia goli ambalo linafungwa na Prince Mpumelelo Dube. Mabeki wa Dodoma Jiji wanatoka nje kidogo na wanamwachia kwa urahisi kabisa anafunga. Lakini pia akifunga Stephane Aziz Ki leo akipiga kwa mkwaju wa penalti, na ukiona namna ambavyo leo kila mchezaji wa Yanga alionyesha ubora wake mkubwa kweli kweli. Prince Dube akifunga goli lake la 5, lakini leo tumeona pia wachezaji wawili wa Yanga wanaingia kwenye rekodi ya kufikisha idadi ya magoli 5 kila mmoja. Ukimwacha Leonel Christian Ateba wa Simba, tayari kuna Peter Lwasa, kuna Edgar William, kuna Prince Dube, kuna mchezaji kama Clement Mzize ambaye naye amefikisha idadi ya goli 5. Kwa hiyo magoli 5-5 kila mmoja. Yanga anaibuka na ushindi wa goli 4-0 katika mchezo ambao wengi walitaraji kuona pengine ungekuwa mchezo mgumu, lakini kutokana na ubora wa Yanga kwa sasa wakiwa wameanza kuwa na ile kasi hatari sana. Kocha Sead Ramovic tangu amepewa kikosi mpaka sasa hajapoteza. Alishinda dhidi ya Namungo, akashinda mechi dhidi ya Mashujaa, anashinda mechi yake dhidi ya kocha timu ya Tanzania Prisons, sasa anashinda dhidi ya Dodoma Jiji. Ukipiga hesabu utaona anashinda mfululizo huku akiwa ana uhakika wa kupata matokeo katika mechi zote ambazo amecheza. Clean sheet yake ambayo aliharibu tu ni ile mechi dhidi ya Mashujaa ambapo alishinda goli 3-2. Lakini angalia mechi zote hizi zinachezwa, Mwamba anafanikiwa ku keep clean sheet na timu imerejea kwenye momentum. Kuna kitu ambacho nimekiona, kitu kipya, wanasema ile gusa achia twende kwao. Ile gusa achia twende kwao imeanza kulipa. Gusa achia twende kwao imeanza kulipa kwa sababu Young Africans wanapiga pasi nyingi sana zinafika Pacome Zouzoua kwenye ubora mkubwa sana. Stephane Aziz Ki ameanza kurejea, tunaona hata namna ambavyo amekuwa akiwa nje ya 18, amekuwa na mashuti hatari sana na amekuwa akimchungulia goalkeeper kila wakati. Hata ile penalty ilipotokea alipopewa leo Stephane Aziz Ki, angalia upigaji wake tofauti kabisa na mechi ambayo zilipita huko nyuma. Penalty anagusa tu, anapiga taratibu, hana nguvu kwenye miguu, lakini leo unaona kila mchezaji aliyopewa nafasi alionyesha ubora wake. Prince Dube anafunga mfululizo, ni mchezaji mkubwa sana ambaye alikuwa akififia kwelikweli, lakini tangu ameanza kufunga anafunga mfululizo, kitu ambacho sio kawaida. Kuna baadhi ya nyota wengi tu kwenye vilabu vikubwa hawafungi mfululizo, lakini Prince Dube anafunga mfululizo. Unaona kabisa anafunga mechi yake dhidi ya Mashujaa, anafunga dhidi ya Tanzania Prisons, anafunga dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo kwake ni mwendelezo mzuri sana kufikisha idadi ya goli 5. Elvis Rupia ndio yuko pale juu kileleni akiwa na idadi ya goli 8. Sasa Prince Dube ni bado magoli 3 kumkuta Elvis Rupia. Kwa upande wa Simba tayari Leonel Ateba amestack, ambaye watu wengi waliamini kwamba pengine msimu huu angechukua kiatu, lakini kwa namna ambavyo anasuasua tayari watu wanakuja. Clement Mzize goli 5, Prince Dube goli 5. Ubora mkubwa sana. Leo zilikuwa zinapigwa pasi nipe nikupe, lakini unaona gusa achia, timu zinafika, wachezaji wanafika na ubora umekuwa mkubwa sana. Kusema kweli, Yanga wamerejea kwenye resi ya ubingwa. Yanga wanaotaka ubingwa wao na Yanga wanataka kwa kujihakikishia kwamba msimu huu kuna kitu cha ziada ambacho wanahitaji. Kwa hiyo kwa namna ambavyo wanacheza wanadhihirisha kwamba kuna kitu wanakitaka na kuna namna yoyote ile pengine msimu huu mambo yanaweza kawa mazuri kwa upande wao. Mara baada ya Simba jana kushinda, uliona alikaa pale kileleni. Leo Young Africans wale pale bado pointi moja. Yaani ni pointi moja tu inatafutwa. Moja tu, pointi moja tu inatafutwa. Kule Simba akishinda Yanga anashinda. Bumper to bumper, hakuna nafasi kabisa mtu anaachiwa. Yaani hakuna pumzi yoyote ambaye Simba anaachiwa kwa sasa, kwa maana hata chembe ya pumzi Yanga wataki kuachia kwa sababu wanataka ubingwa. Na tumpongeze pia Aboutwalib Mshery leo ana keep clean sheet yake mechi dhidi ya Tanzania Prisons, Alifanikiwa akakeep clean sheet yake leo pia amekeep clean sheet, kwa maana kwamba inaonekana ndio goalkeeper ambaye ukimwacha Khomeini Abubakar, Abutwalib Mshery anaanza kuaminiwa na kuanza kupewa nafasi. Na niliwaambia kwamba Abutwalib Mshery ni monge moja la mchezaji na ana uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi, kuanzisha mashambulizi, work rate yake ni kubwa, gusa achia, ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kudaka zile 1v1. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana. Tazama Duke Abuya namna ambavyo amekuwa na ubora mkubwa. Tazama leo Khalid Aucho amekuwa na ubora mkubwa. Tazama Clement Mzize amekuwa na ubora mkubwa, anafunga back to back. Angalia Prince Dube kwenye ubora mkubwa. Kwa hiyo wote leo hii wamenionyesha makali yao, na hii ndio Yanga ambayo pengine unaweza ukasema wanautaka ubingwa na wanataka kutetea ubingwa wao. Tumeanza kuona German Machine namna ambavyo anafanya kazi yake kutengeneza timu yake, timu inakuwa tishio sana. Yanga wanashambulia sana kwa sasa, na mbaya zaidi wanashambulia zaidi kwa pembeni. Tulikuwa tunamuona kocha aliyopita Miguel Gamondi alikuwa anapenda sana viungo wake wacheze pale kati. This time anapenda kutokea pembeni, unaona zinapigwa cross sana zinafika, na unaona namna ambavyo wanawavuruga mabeki kwa sababu akifika katika eneo la juu pale wanakuwa wengi zaidi Yanga. Kwa hiyo wanawafunika mabeki. Sema kwamba amani tayari ilikuwa imeshaanza kuwepo kwamba Simba anatawala, Simba anafunga mechi zake. Tayari Simba alikuwa na goli zao 30, lakini ukiangalia Simba ndio timu iliyoruhusu goli chache, goli 5 tu. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba Simba walikuwa tayari wako kwenye wigo wao na walikuwa kwenye piki yao ya mafanikio, walikuwa kwenye ubora wao. Lakini this time Young Africans wameanza kurejea, wanaonyesha ubora wao. Wachezaji ambao walikuwa wanapotea kwenye viwango vyao wameanza kurejea. Mtu kama Stephane Aziz Ki alikuwa anapotea kwenye ubora wake, lakini ameanza kurejea. Leo amefunga, lakini angalia namna ambavyo anapiga mapande, pasi za maana, assist za kutosha. Angalia mchezaji kama Pacome Zouzoua akiwa amerejea kwenye ubora wake, anapiga kona, mpira unagongwa na Mzize. Angalia namna ambavyo work rate wachezaji uwanjani, determination, skills, mobility, namna ambavyo wachezaji wana mobilize. Lakini pia angalia namna ambavyo wachezaji hawapotezi nafasi wanapofanikiwa Yanga kwa sasa. Ni pale namna ambavyo Yanga akikufunga goli moja hawaridhiki, wanatamani wakufunge zaidi ya goli moja. Hiyo ndio faida Yanga walionayo. Ile fighting spirit ya misimu mitatu iliyopita ya kina Mohamed Nasreddine Nabi na kina Miguel Gamondi imerejea, kwa maana kwamba Yanga anataka kufunge magoli mawili matatu na kuendelea mbele. Kwa maana muda wote wanakuwa kwenye eneo lako, yale wanafanya inaitwa wanakabia juu, high pressing, tight marking, hizo zote wanazifanya. Kwa hiyo niwaambie tu wazee wangu, amani imeanza kutoweka, amani haipo tena. Mwenye mji wake amerejea, mwenye kombe lake amerejea. Simba akiwa vibaya, Simba akiacha masiara yake ambayo anafanya kwa sasa kushinda kwa mikwaju ya penalti, hawa Yanga wanaweza wakaenda kuchukua ubingwa mbele yao, kwa sababu waliwaachia nafasi Simba akawa kwenye ubora, Yanga wakapata misukosuko hapa katikati. Sasa timu imerejea. Sasa tuone mechi zinavyochezwa, tuone namna ambavyo watu wanatengeneza matokeo, watu hawachoki, wanatengeneza idadi kubwa magoli, na hiyo ndio Yanga Afrika ambayo mimi naijua. Yanga imerejea kwenye piki yao. Soon as possible tunaweza tukaanza kuzungumza mambo mengine. Kwa magoli 5 mpaka sasa wachezaji waliofunga, yuko pale Leonel Ateba, Ateba Mbida, na mnanielewa vizuri, lakini yuko pia mtaalamu Peter Lwasa, yuko pia mtaalamu Edgar William, yuko Clement Mzize pamoja na Prince Dube, wachezaji watano ambao wameshapiga goli 5 mpaka sasa. Lakini ukiangalia ubora wa mchezaji moja moja, Yanga, Sedamovic, German Machine, Gusa Chia twende kwao, imeanza kulipa.